Sababu mimi kama Nuru Okanga sina kazi. Na hii matanga ni matanga dunia mzima imeshtuka. Dunia mzima imeshtuka. So yoyote ambaye ako na namba yangu unaweza nisaidia kwa support ili niende nyumbani, kwa sababu natoka hapa kesho niende nyumbani ni prepare watu wangu tuingie nayo matanga, kwa sababu niko na masapota wengi pale Kholera Ward na wamesema wananipeleka matanga. So ninaomba, niko na budget ya 50,000, ninaomba tu 50,000, naomba tu, sababu kukomboa gari kufanya nini mpaka Bondo na kurudi, niko na budget ya 50,000.
50,000.
Ninaomba masapota wale ambao wako willing kutembea na mimi, mtembee na mimi. Na pia wale ambao wanaona ya kwamba mimi nafanya mzaa, siku moja pia wewe utafanyiwa mzaa. Wale hawana namba ni 07 29 36 24 99. Ni huzuni wa Kenya.
Na maybe pengine maybe Nuru Okanga nikuulize kidogo. Jana tuliona pale e news, maybe ilikupata wapi wewe e news Raila Odinga ya jana? Ilikupata ukiwa wapi na ulikuwa unafanya nini and how did you feel it?
Mimi news ilinipata, nilikuwa nimeamuka. Kwanza usiku sikulala. Usiku mzima niliochu mpira ya Harambee Star nikamaliza saa 6. Usiku mimi sikulala kuamkia jana, sikulala. Naanguka huku, naamuka nakaa, nalala, naamuka nakaa, naenda sitting room, narudi bedroom. Bibi ananiuliza ni nini mbaya. So asubuhi yake mimi nilikuwa nimeenda kwa bafu. Kumaliza tu kuoga kuingia kwa nyumba pap, nikaona namba ya Moses Kuria.
Moses Kuria.
Moses Kuria, it is the best my friend right now.
So he reached you out first.
Rafiki yangu sana. Nikaona namba yake. Nikushika namba akaniambia, Okanga, pole. Nikamwambia pole kwa nini? Unanipigia pole juu ya nini? Akaniambia kwamba pole, tumepoteza kiongozi. Baba ametuacha. Nilicollapse kwa nyumba.
Uli collapse.
Nilicollapse kwa nyumba. After 30 minutes nikarudisha fahamu, nikatoka kwa nyumba, nikakuja hapa, tukaanza hiyo mambo ya morning ya Jacaranda hapa, tukaenda paka town. Tena kufika huko nikacollapse, nikajikuta hospitali. So hii kifo ya baba Raila Odinga imenipatia pigo kubwa. Watu wengi wamenipigia simu wakiniambia pole, nijitie moyo, kwa sababu mimi baba nilikuwa nampenda kwa roho moja, na hakuna mwanasiasa mwingine atakuja kuniingia kwa roho kama baba Raila Odinga. Sidhani. Hakuna, naweza sema mwanasiasa mwingine hakuna mwenye atachukua viatu aingie kwangu ndani yangu kama Raila Odinga.
Na maybe pengine when did you last uliongea na baba lini maybe your last moment with baba ilikuwa wapi?
Baba niliongea naye leo ni Thursday.
Yeah.
Baba niliongea naye Monday.
Monday.
Nilipigia baba Monday na akaniambia, Okanga kijana yangu, mimi najua unanipenda na mimi niko sawa, narudi Kenya Wednesday. Na nikirudi kuja unichukue airport. Baba mwenyewe ananiambia mwenyewe na mdomo yake akaniambia, Okanga, mimi na after hapo nilikuwa nimempigia simu sana. So nikampigia Monday akaniambia nilikuwa kwa na daktari na ulikuwa unapiga sana. Hata wale madaktari wakasema huyu kijana anakupenda sana. Wale madaktari walikuwa naye kwa sababu kila time anapiga, kila time anapiga, kila time anapiga, kila time anapiga. Baba akaniambia ninajua unanipenda sana, lakini mimi niko sawa, nimefanyiwa check up na madaktari, niko sawa, kila kitu iko sawa. Narudi Kenya on Thursday, Wednesday.
Wednesday.
Na nikirudi kuja airport unichukue. So hii kitu imenishutua kuongea na mtu Monday, alafu nasikia breaking news, mtu ameenda. Na ini Nyanza kwa mwaka moja wamepoteza viongozi tatu wakubwa. Inawezekana aje? Kwani hii Nyanza ndio tu Mungu amekaa kuchukua watu? Hii Nyanza tu peke yake, hakuna region nyingine, ni Nyanza tu viongozi wanaenda. Tuliona General Ogolla alienda kwa kifo ya kutatanisha. Hatujapata report. Sasa baba venye ameenda, report haitatoka mpaka leo hii. Tumeona Ong'ondo Were ameenda, baba pia amefuata. Kwani hii Nyanza kama ni laana Mungu, laana ilitupwa Nyanza, si useme ni laana inatoshana na pesa kiwango gani? Tuchange. At least viongozi wale wanachipuka Nyanza wabaki. So mimi niko na pigo kubwa kupoteza baba Raila Amolo Odinga na niko na huzuni.
Now who do you think can really fit Raila's shoes? Nani anaweza chukua hiyo mwenendo ya baba like?
Mimi kwa hiyo maneno ya kuchukua kiatu ya Raila siwezi ongelea saa hii. Hiyo na sitaongelelea. Hiyo itakuja baadaye. Sababu saa hii bado mimi namuoni baba Raila Odinga. Sina nafasi ya kuongelelea nani atachukua kiatu ya Raila Odinga. Itajileta yenyewe. Uongozi na kujanga automatically inakuja, haifosiwi.
Yeah.
Uongozi itakuja tu kwa mtu yoyote. Ile spirit baba atainuka ndani, huyo sasa ndiye tutaenda naye. Yeah.
Jambo lako la mwisho to your fans na also to the Raila supporters as well. Unaweza nini?
Jambo langu la mwisho tu kwa mafansi wangu, naomba mnisupport sababu naenda hiyo matanga kwa 0729362499 na mafans wa Raila Odinga, tufanye matanga ya amani. Nasisitiza tu amani, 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 amani. Tumepata pigo katika nchi yetu ya Kenya, but mimi naomba amani, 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 amani. Tufanye matanga ya amani, tusilete furugu. Amani, amani, amani.
Thank you. Fresh. Ama kuna jambo lolote la kuongeza?
Naambia Ida Odinga, jitie moyo.
Okay.
Hii ni safari ya watu wote. Jitie moyo kwa hii wakati mgumu. Na mawachungaji wote, ingekuwa na uwezo mimi kama Nuru Okanga, ingekuwa na uwezo, na si ati naongea mbaya. Ezekiel anasemanga anafufua watu, afufue Raila.
Afufue Raila.
Ezekiel anasema anafufua, atufufulie Raila. Amefika airport. Ezekiel, tufufulie Raila kwa sababu wewe ni nabii, wewe ni prophet na unasema unafufua. Tufufulie Raila. Kama ni uwezo tu, weka imani yako kwa Raila afufuke, asizikwe. Ezekiel, tafadhali fufua Raila. Wewe unafufua. Kama uwezo fufua Raila, mambo ya unabii achana nayo. I rest my case.
Thank you.